Lazima tuingie kwa crusade na tukamuone Bwana. Amen. Mahali tulikuwa tumesomewa ndio nataka tuende hapo hapo, sababu kila wakati Mungu anapanga ibada zake. Amen. Akipangia leo nakuja na kuletea ule ujumbe. Amen. Akikupangia leo safari zako pia anakuwa amepanga. Amen. Nataka tukasome mistari 6 katika kitabu cha Jeremiah 40 1 to 6. Mlango ni ule wa 40 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Ujumbe wetu, Yesu nipe kibali chako niyashinde majaribu. Amen. Yesu nipe kibali chako niyashinde majaribu. Nataka kwenda kusoma mstari wa kwanza. Maandiko inasema, neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana baada ya wakati ule Nebuzaradani amiri wa askari wa walinzi alipomwacha aende zake toka Rama, baada ya kumchukua hali ya kufungwa minyororo pamoja na wafungwa wote wa Yerusalemu na Yuda waliochukuliwa hali ya kufungwa mpaka Babeli. Naye amiri wa askari walinzi akamtoa Yeremia akamwambia, Bwana Mungu wako alitamka mabaya haya juu ya mahali hapa, naye Bwana ameyaleta na kuwafanya kama alivyosema, kwa sababu mmemwasi Bwana wala hamkutii sauti yake. Ndiyo maana neno hili limewajia ninyi. Na sasa tazama, na kufungulia leo minyororo hii iliyo mikononi mwako. Kama ukiona ni pema kwenda Babeli pamoja nami, haya njoo nami, nitakutunza sana. Lakini kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha. Tazama, nchi yote imbele yako, palipo pema machoni pako na pa kufaa, enenda huko. Mstari wa 5. Alipokuwa bado hajaenda, akasema, rudi sasa kwa Gedalia mwana wa Ahikamu mwana wa Shafani, ambaye mfalme wa Babeli amemweka kuwa liwali juu ya miji ya Yuda, ukakae pamoja naye kati ya watu hao. Enenda popote utakapoona mwenyewe kuwa pakufaa. Basi amiri wa askari walinzi akampa vyakula na zawadi, akamwacha aende zake. Mstari wa mwisho. Basi Yeremia akaenda kwa Gedalia mwana wa Ahikamu huko Mispa, akakaa pamoja naye kati ya watu wale waliosalia katika nchi. Tuamini na tuombe. Baba, nakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambao Bwana naenda kuingia sasa hata hewani. Kasaidie watu ambao Bwana wanalipata wakiwa mbali na hata wale wako mahali hapa Bwana mabwana, ili neno Bwana mabwana ifuatilie ukalitimize, ikaponye mtu, ikafungue minyororo ya mtu. Na ewe Bwana wa mabwana, Mungu uishiye milele, ikainue watumishi wako, kwa maana wewe unaweza. Kibali ambacho unaenda kupea watu wako leo hii Jehova, najua kwamba itawasaidia. Majaribu yale yako mbele yao Bwana, wataenda kushinda, maana utawapatia kibali. Kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie sana kuhusiana na mtumishi wa Mungu Yeremia. Mwanzo mtu huyu hakupitia katika mapito mema sana. Mapito yake yote yalikuwa mabaya na yalikuwa ya shinda, japokuwa alikuwa anamtumikia Mungu kweli, lakini safari ikawa ngumu kwake.
Ikafika mahali akanyenyekea na akataka kumjua Mungu sana, mbali na mambo ya dunia, akasema nitamwishia huyu Mungu. Maandiko inasema ni wakati mmoja Mungu alizungumza na Yeremia na akamwambia, sikia Yeremia. Ukisoma 39 kwa hiyo kitabu, Yeremia, kuna wakati Yerusalemu na Yuda sababu hawajatii sauti yako, kutakuwa na shida. Akamwambia kutakuwa na disaster but not prosperity. Enda ukatangaze kwa watu wa Yerusalemu na watu wa Yuda kwamba wamenikataa na wameniasi, lakini kuna kitu kitakuja kutendeka. Na akatangaza mapema. Na wakati alitangaza, watu wakachukulia mchezo na wakakaa sana, wakakaa. Na yale maneno Yeremia alipokuwa ameongea, Mungu amemwongelesha, yakakuja kutimia kwa wana wa Yerusalemu na Yuda. Mfalme akatokelezea ambaye alikuwa mbaya sana, Nebukadneza, na akawa na kijana yake alikuwa anafanana na yeye. Na wakaja siku moja, na tuelezewe ni usiku ama ilikuwa ni asubuhi ama ni mchana, wakaingia katika mji wa Yerusalemu na Yuda. Maandiko inasema wakashikwa mateka na mfalme wa Babeli na wakapelekwa Babeli. Lakini Mungu alikuwa amemwambia siku hiyo ikifika na watu washikwa mateka, disaster ikuje, wewe kwa sababu unaniamini Yeremia, mambo haya yatafanyika kwa watu, lakini mimi nitakuokoa. Maana Yeremia alikuwa anakaa ule mji, alikuwa akikaa pale, lakini macho ya Mungu ilikuwa inamwangalia, inamtazama, na Mungu akamwambia enda uwaelezee, lakini siku hiyo ikifika, ambayo ni ya disaster, siku ambayo nitalete uharibifu mkubwa, Yeremia, kwa sababu ya kunijua na kunipenda na kunitafuta, Yeremia, nitaokoa maisha yako katikati ya maadui. Maandiko inasema mfalme wa Babeli na komanda mkubwa wa askari akatumwa, kaambiwa hao watu wote mchukue, maana watu wakishikwa kwenda kule Babeli kulikuweko na kazi za kufanya. Wanakuwa kule kama slaves, wanafanya kazi, kazi si ya kulipwa, na hakuna chakula na hakuna maji. Wengi wakafa sana, wakatumikia kwa mashamba ya Babeli ya serikali ya huko, sababu ya kitu moja, kutomtii Mungu. Lakini kabla waondoke na watu wote washikwe mateka, Nebukadneza akaelezea mtu ambaye alikuwa ni komanda wa maaskari, kamwambia huyu mtu mnaenda na yeye, lakini usimtendee jambo lolote mbaya, na kile ataenda kukuambia na ukafanya. Amen. Na wakaenda safari hiyo, watu wakashikwa mateka, watu wakateswa, lakini wakienda wakafika mahali na Yeremia akakumbuka akiwa amefungwa minyororo katika mikono yake, maana wote walifungwa wakatumike mahali. Akakumbuka kuna siku moja Mungu aliniongelesha akaniambia, disaster ikikuja, Bwana utaniokoa kutokana na kifungo hiki. Akakumbuka akiwa jela. Alipokumbuka hayo, Mungu akawa ako tayari kumkumbusha. Roho wa Bwana akawa na Yeremia. Yeremia akakumbuka kuna kitu Mungu aliniambia, na kule tunaenda kuteswa, na njua Mungu wangu ambaye namwabudu, sitaenda kuteswa pamoja na hawa watu.
Lakini kwa sababu Mungu ambaye aliniambia ikikuja hiyo disaster ama ule uharibifu, mimi nitakuwa pale, lakini hakuna mtu atanitesa. Ule komanda akakuja akamwangalia, akaangalia mtumishi wa Mungu. Mahali kuna nyota ya Mungu lazima ing'ae. Mahali kunaye nyota ya Mungu lazima ionekane kwa mbali. Yesu aliposaliwa, yani inaitwa kimbali. Kikipatikana katika maisha yako, katikati ya watu utachukuliwa, katikati ya watu wanatafuta kazi, unachukuliwa hapo katikati. Akamwangalia, akamtazama, akamwambia, sikia nikwambie, tumetoka na wewe kule, lakini katika safari pengine kulikuweko na shida, sababu kuna mtu ambaye kuwa katika huo mkutano. Kama ni magari wanasafiri na wao, inatoka magurudumu. Wakati mwingine mambo haiko sawa, kwa sababu kuna kitu wameenda nayo na si ya kwao. Na Mungu alikuwa anatafuta roho sana ya Yeremia haiokoe, maana alimwambia nitakuokoa, hautaangamia pamoja na hao watu. Maana ni kimbali kikianguka kwa uso wako, kila mtu atanyenyekea kwako. Ukiwa hauna kimbali utapungwa kama wale Yeremia alitoka pamoja kwao akarudi peke yake. Katika mkutano Mungu anataka mtu mmoja hamwekee kimbali, watu kwanza wajue kunaye Mungu. Lakini katika safari ya wana wa Yuda na Yerusalemu hawakumtii Mungu. Komanda akamwangalia akamwambia, tazama leo Yeremia anakutoa minyororo ambayo iko kwa mikono yako. Sababu Mungu alimwambia disaster ikikuja nitaangalia maisha yako na hakuna mtu atatatiza maisha yako. Komanda akamwambia, nimekutoa minyororo na wale wengine tunaenda na wao Babeli. Sasa Yeremia, niambie, utaenda na mimi Babeli? Maana mimi sina shida na wewe, sababu Mungu wako aliongea kitambo kuhusiana na uharibifu huu ambao unaendelea. Wakaongeleshana wakiwa wawili. Maandiko inasema safari bado ilikuwa, lakini minyororo ilikuwa katika mikono. Naona kuna watu walianza kufikiria maisha yao wakiwa kwa ule mkutano. Yeremia mtumishi wa Mungu akiongeleshwa na komanda mkubwa akiokolewa na kuambiwa, nimekutoa minyororo, sasa wewe uko free, unaweza ukarudi, lakini hao wengine tutaenda na wao. Yeremia akafunguliwa mikono yake, akamshukuru Mungu, akakumbuka Mungu akimwambia, hata shida zikija nitakuokoa Yeremia, hata magonjwa yakija nitakuokoa. Akamuuliza, sasa utaenda na mimi Babeli, na hata tukienda nitakulinda sana. Ule askari Mungu ambariki. Nikienda na wewe nitakulinda. Ukitaka kwenda hii nchi yote umepewa ni yako. Akapewa heshima sababu ya kimbali. Sema amen. Kimbali kikija juu ya mtu utapewa heshima, masomo yatakubaliana na wewe, safari itakubaliana na wewe, na kila kitu kitakubaliana na wewe, maana ni kimbali cha kushinda majaribu. Mikono yake ikatolewa minyororo na akaambiwa nao uko huru kwenda mahali utaenda, wewe ndio utachagua, tuendanishe, tukienda nitakulinda, ukirudi kule kwingine wewe ukakae kule ukafanye kazi zako. Maana neno la Mungu lilikuwa limekuja na kumwambia Yeremia, hakuna mtu atadhuru maisha yako. Katikati ya wana wa Yuda na Yerusalemu ni mtu huyo mmoja aliokoka kutokana na hicho kisasi kimbaya. Leo hii katika kanisa ni watu wangapi leo wakiamka asubuhi Wamewekwa minyororo na hawana uwezo na hawana sauti, wanasikia kwamba nimekutoa minyororo hiyo ambayo inakufanya na usiende kanisani. Watu wamefungwa na tayari wanapelekwa Babeli kuteswa. Ukiamka asubuhi hauna programu za kanisani mpaka uone ujumbe ukitumiwa na mchungaji wako, na ule ujumbe ushughulikangi, sababu wakati wa baraka ndio naona mtu anatupwa mbali, anafungwa minyororo ndio asikuje kutolewa kile alikuwa nacho. Anasumbuka na mwaka inaisha. Maana kila wakati ukipangwa, leo Mungu anakuondolea hii, shetani anakuja anakufunga na anakupeleka Babeli, ndio ukuje sana ile inafuata na ile shida yako. Ujumbe kama huu ukikuja, utakuja miaka ingine na huko na utakuwa umehangaika. Lakini tunakuona katika kanisa mtu ambaye amefungwa, mtu ambaye amechanganyikiwa, mtu ambaye hasongi mbele na maisha, mtu ambaye amekaa katika kanisa miaka mingi na ambadiliki, hana wimbo katika roho yake, hana kitu cha kusema, simu mbili, ako hapo hapo. Yani ni mtu wa kukaa katika kanisa, hana uamuzi wowote ule. Minyororo, mashetani wakiamua kufunga, wanakufunga, wanakupeleka, unawafanyia kazi, unarudi ukiwa umeisha. Lakini leo kupatikane mtu atasikia sauti ya Mungu, mwambie Jehova, nipe kibali leo na minyororo ambayo imenifunga, Jehova ikaachilie maisha yangu, mimi nitakutumikia. Sauti ya Mungu iko kukuambia kwamba minyororo ambayo umesema mtumishi wangu, hiyo minyororo hawakufunge na wasikufunge, haitakudhuru, safari itakuwa sawa. Lakini leo kanisa ya leo, wamama wa leo na wasee wa leo, wanalika wa leo wamefungwa kiasi ya kwamba hawaelewi wanapelekwa Babeli. Lakini mtu ambaye ako na maarifa utamuona morning glory, katikati ya wiki utamuona, maana hataki minyororo ya shetani. Akimtafuta Bwana hakusema Bwana wastahili sifa. Kukipatikana mtu leo anaweza katumika na Mungu kama Jeremiah, kupatikana na hata mwingine na hata mwingine, na kukuwe na watu watatu kama wale vijana, kibali kianguke juu ya maisha yao, watu hao watakuwa tofauti. Watu watawaangalia na waseme kweli wale ni watu wa Mungu. Kibali kikija kinaweza kuokoa mtu. Kibali kikija, kibali nacho kinakuja haje kwa mtu? Lazima ukitafute mwenyewe. Huwezi kutafuta kibali ukiwa kwa nyumba. Mwezi ukiisha, huwezi pata kibali ukisherehekea kukula nyama kama leo. Mwezi ukiisha, unapata watu ndio kwenda nyumbani, ndio shughuli mingi, ndio kila kitu wanafanya, lakini hawaelewi kutofaulu kwao. Pesa zao zilishikwa mateka, maana zikiingia katika akaunti yenu, hiyo pesa inapangiwa, programu za shetani zimewekelewa kwa meza. Usiende kanisani, unaletewa programu yako, unawekewa hapo, unaamuka, niko na 10,000 nitazipeleka wapi hizi? Nilinunulia watu chakula nyumbani, kanunua viatu, nikafanya kila kitu. Sasa 7,000 nifanye nini? Niende Uhuru Park? Niende wapi? Pesa zako anakupangia na atakuja kukuambia mahali pamoja uende, sitaisha. Ukuje kama umengojeka, sitaisha. Mwezi ikiisha na mwaka ikiisha, you have nothing. Mwaka ulifanya nini? Hujanunulia mamako kiatu, hujanunulia dadako kiatu, hujasaidia mahali, hata fungu la 10 hujawahi toa. Halafu utakuja kuuliza, kwani pesa yangu inaendanga wapi?
Mwenyewe unajua. Nikipata mshahara najua napeleka wapi. Wewe ukipata unajua unapeleka wapi. Lakini si kuna kujiuliza maswali. Miaka hii inatundai. Another 10 years to come, hautakuwa vile huko. Tutakuwa tukiangalia ni nini uliweka kwa akaunti yako, maana umeanza kuzeeka na unaenda nyumbani, utaenda kufanya nini? Kulimia watu na ulikuwa kwa mji wa pesa, the world of money, world of money. Lakini sasa umesafiri nyumbani na usafiri na magonjwa, usikie watu nyumbani wakisema alikuwa akikaa Nairobi, magonjwa alitoa huko. Watu wa huko wanakuongopa, maana wao walitimu huko na wao ukatimu na wengine wenye uwajui, badala ya kuingia kanisani. Mchungaji kama mimi nitakuja kuona mahali huko, lakini kama huko kanisani tutatafutana na wapi na sitakupata mahali. Lakini mtu ambaye anasema minyororo hii ambayo imenifunga leo, Bwana si uniondolee, na kama kuna makosa nilikosa, kama yale wana wa Yerusalemu na Yuda walitenda, na hii makosa Bwana ukafanya wafungwa na kupelekwa Babeli, naomba leo Jehova nisirudi kwangu nikiwa vile niko, ukakomboe tu maisha yangu. Amen. Ni wangapi tuko pamoja? Pigia Yesu makofi. Sababu kuna wakati mambo mabaya inakuja. Nikaambia watu tunaona ngalika kubwa inakuja, watu wajiandae kuja kuomba. Hatujui ni ya nini. Mungu akatuzuia. Tulikuwa tunaingia hapa tunafunga milango na tunahubiri bila vyombo. Sababu kila wachungaji wakubwa walikuwa wamewekwa minyororo na kupelekwa Babeli, na wengine hawatarudi. Wengine wameuza vyombo. Nilikuwa na mhubiri mmoja akaniambia, pastor wao aliuza kila kitu, akapeleka kwa Lona Night. Inaitwa hivyo. Kama ni keyboard kama hii amepeleka, ashafungwa. Amen. Lakini sisi tulikuwa tunakuja kama Mungu, wewe ulisema wale watakuja hapa na wakuja wakuombe, utawasaidia. Mpaka tumeona mfalme amesema sasa hakuna hiyo shida tena, tukae katika kuabudu tena. Kukaongezeka watu waambiwe waingie kanisani wengi. Amen. Wengi walipotelea kwa miaka fulani. Sababu gani? Ni sababu ambayo ilifanya watu wa Yuda na Yerusalemu wachukuliwe na Nebukadneza. Na Nebukadneza ambaye alitembea na akasema mimi ndio nilimjenga Babeli. Mungu kwanza akamtuma miaka 7 kwa msitu akakaa huko. Lakini kwa sababu ya kumsaidia mtumishi wa Mungu Jeremiah, kumwambia askari mkubwa, ukienda na huyu mtu usimtendee jambo moja hata mbaya, ikamuokoa. Katazama juu, kasema kweli kuna Mungu. Maana alikaa huko kwa msitu, akili ikapotea, akakaa kama mnyama, alikula chakula cha wanyama, nyasi akakula. Lakini siku moja akiwa amekaa kwa msitu, huyu mtu huyu alisema Jeremiah asifanyiwe kitu. Akainua macho juu, akasema kweli kuna Mungu. Maandiko inasema akili zake zikarudi. Wakati mwingine kaa kwa maombi, tazama Jehova anaweza akafungua milango. Amen. Miaka 7 alikuwa tu anakaa. Kama angejua siku ya kwanza vile alifungwa, angetazama juu, ambie Bwana, nimejua wewe ni Mungu na unaishi. Angepata kile alikuwa nacho. Kibali kikija juu ya mtu kitakusaidia. Kuna dadako ako mahali na anateseka. Kibali unapokea hapa.
Upewe nguvu mpya, utamke neno moja kama vile Mungu alimtamkia Yeremia akamwambia, hakuna mtu ambaye atadhuru maisha yako. Kibali hakiwezi kuwa kikipatikana kama mtu si wa kumtafuta Mungu. Utakaa kwa shina la familia yako, utakaa ukifanya maabsent kanisani, but the days are going on. I will stand here. Kuwe na mtu mmoja, I will stand here. But I know kuna watu wako mahali wananingojea, watu wanangoja mtu kama mimi, watu wenye hawatachelewa kanisani, watu watakuwa marafiki wangu sana, na wajua, na wajua, na waona, na waona watu ambao wananingojea. Wengine si wa kabila zetu, but they are waiting for me. Nitoke tu niende. Nilipokuwa nikitembea huko nikaona watu ambao wanahitaji Mungu, nikawaambia amka. Sababu gani? Wale tutakaa na wao ni watu wa sarakasi. Wakikuja kanisani leo wanakatanisha network za kuabudu. Kesho tunakwambia Bwana anaenda kukusaidia. Unatoka unaenda kwa nabii, unachanganya ule unabii wa hapa. Maisha inakuwa mbaya. Unarudi nzilo. Na ule mtu hakusaidii, ataangalia mfuko wako. Mimi sitaangalia mfuko wako na kuhubiria injili pure. Nikikwambia Bwana ataenda kukubariki, utabarikiwa. Lakini kukipatikana hakuna mtu, wale watu wote wako hapa ni wale wako Babeli. Kupatikane mtu mmoja Yeremia, Mungu aseme katikati yao wengine wakipotea watabaki kanisani, sababu unanitafuta utaniona. Kuwe na mtu leo anaweza akakatalia katika hii madhabahu, aseme Bwana, naweza kuwa nimekosa na sababu ya mapito yenye ninapitia, kwa sababu nilikosa kwako. Wewe ni Mungu wa msamaha, na kwa sababu wewe ni Mungu wa msamaha, nisamehe na unirudishe kwa njia. Watu wale wa Yerusalemu waliletewa ujumbe kama vile umekuja. Na ni nani anajua moyo wa mtu? Ni Mungu mwenyewe. Nikija na kuambia ukweli, tengeneza njia, siku zinaenda. Tengeneza njia, Yesu kuja. Lakini ukitoka pale, mambo yote yanachukuliwa. Tunakutana ukiwa vile ulikuwa, na kutoa kwa matope unarudi. Lakini kuna mtu ananigojea anasema, yule mtu atakuja lini? Kalenda iko. Utafute mtu atakuhubiria. Mtu kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana.
Nitaongelesha Jeremia, nitaongelesha askari akamfungua mtumishi wa Mungu, na wewe ukafunguliwe leo. Usikubali kwenda katika nyumba ya kwako ukiwa na shida. Kamwambia shetani, mimi si mmoja wa wale wanaenda Babeli, maana Babeli ni kubaya. Babeli watu watateswa, Babeli watu watauliwa, Babeli utafunga kati yako. Mwambie Jehova Shama, nimekuja Jehova Shama, na ukafungua maisha yangu Jehova leo. Bwana usinikatae. Mwambie Jehova leo, Bwana mimi nilifungwa, waliokufunga kwa njia zile walitumia, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana naye akakusaidie leo. Babeli ambao unapelekwa na kutoa Babeli leo kwa jina la Yesu Kristo, Babeli ukatolewe, ukatolewe huko, ukamfanyie Yesu kazi, ukawe free. Bwana akakupatie kibali cha maisha kule unakokwenda. Wewe si mtu wa kuteswa, wewe si mtu wa kuteswa, wewe si mtu wa kushikwa mateka na shetani, wewe si mtu wa kushikwa mateka na shetani. Mwite, mwite Jehova, mwite Jehova Shama, maana Roho wake Bwana amekuja mahali huko, na Roho wa Jehova amekuja mahali huko, atagusa maisha yako. Magonjwa, minyororo ya magonjwa, minyororo ya kutojielewa, minyororo ya kuchanganyikiwa, iachilie maisha yako, iachilie maisha yako in the name of Jesus. Kila nguvu, kila nguvu zote, kila mawindo in the name of Jesus, naachilia moto, naachilia upako mpya, naachilia nguvu mpya kwa maisha ya mtu. Bwana akutane na wewe, Bwana angushe hiyo minyororo, Bwana angushe hiyo minyororo in the name of Jesus. Kila minyororo imekwama kwa maisha yako, nasema sasa ianze kuachilia maisha yako, ianze kuachilia maisha yako, ianze kuachilia maisha yako. Napigana na kila nguvu za giza, mateso, mateso ambayo umepitia, mateso ambayo umepitia kwa jina la Yesu Kristo, mateso ambayo si ya kawaida, Bwana wa mabwana akakutetee leo. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila roho ya kuzuia maisha yako, kila roho ya kukutesa, in the name of Jesus, ikashindwe. Tawala maisha yangu Jehova, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu Jehova, tawala
Maisha yangu Jehova.
Tukiwa katika hiyo hali, jemedari mkubwa wa askari kamwambia Yeremia, tazama sasa na kutoa minyororo kwa mikono yako, na kutoka sasa utakuwa huru, utakuwa free na hakuna kitu cha kukufunga tena. Naomba na mtu leo ambaye anasema kwa mikono yangu, kama vile Yeremia alitolewa minyororo kwa mikono, haijalishi wamekufunga wapi, lakini kwa mkono wako nikakutoe minyororo hiyo. Limitation za kila aina, majaribu ya kila aina hayatakupeleka Babeli. Utaachiliwa, utaenda kwa kazi zako. Babeli kuna kufungwa na kuna kukaa na kuna kupoteza muda. Ukiwa kuna vile unataka Mungu akafungue minyororo katika maisha yako, songa hapa mbele sasa tukaombe, na wewe utaenda ukaone Mungu. Yeremia aliambiwa, nimekuachilia, enda sasa. Kupatikane mtu leo anasema.
Sema hii minyororo haijalishi ni aina gani, lakini imekusumbua kwa muda. Unataka leo. Askari alikuwa akiongelesha Jeremiah, akamwambia, tazama leo kwa mikono yako nimekufungua. Mtu yule alikuwa mtoto wake amepotea, hakuwa akijua dakika 3 zinakuja kama atapata kitu chema. Baadaye mtoto akatokelezea akampokea. Mungu ako tayari kupokea mtu. Anasema minyororo hii itolewe kwa maisha yako. Kunaye mtu kama huyo? Usione haya. This is your life. This is your life. This is your life. This is your life. Haijalishi ni nini iko kwa mikono yako. Haijalishi walikufunga miguu. Haijalishi walikufunga tumbo. Haijalishi ni wapi. Lakini kuna kitu Mungu anasema leo kwamba tazama kwa minyororo yako ambao umefungwa, mimi leo nimekutoa hiyo. Niombe na mtu akaona imani kama ule mama alikuwa hospitali akaja na mtoto. Madhabahu hii itaitana, itaita kile kilipotea. Kile kilipotea kwako kitaitwa. Utaishi ukitazama wema wake Jehova. Tutengeneze hizo laini nipate nafasi ya kupita kwako. I will speak blessing to you. I will speak blessing to you. Kila nguvu za giza zimetawala maisha yako, kama hazitakuachilia, toka ukijua kuna Mungu. Nataka ukajiachilie mbele zake Jehova. Mwambie Yesu, nimekuja. Minyororo ikiondoka ina staili zake za kutoka. Don't worry. I'm coming to you with a lot of anointing. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu.
Njia yangu
Moja, njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Hii mafuta Bwana iweke moto wa Mungu, vunja minyororo yote. Njia yangu ni moja, njia yangu ni Yesu. Every kind of limitation in the name of Jesus, na kuvukisha laini ambazo haukuvuka kwa jina la Yesu Kristo. Na wachawi wale waliona ni kama walishinda, in the name of Jesus, leo wakajua kunaye Mungu anayeishi. Mkono wangu uko na moto, moto ambao utakuchomea minyororo yote ya giza. Naye Bwana aliye hai anatazama kazi yake ikifanyika katika hii madhabahu, naye ataenda kutenda jambo jipya, na minyororo itaanguka chini kwa jina la Yesu, na haitarudishwa tena. Wale wamezoea kuirudisha, nimeweka mafuta, nimeweka anointing, nimeweka nguvu mpya, sikatawale maisha ya mtu. Tazama Bwana Yesu, tazama, Unaweza, unaweza Bwana, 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 jemedari, jemedari Bwana, jemedari. Tusimame. Jemedari Bwana, jemedari, jemedari, jemedari. Inua tu mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya hii mikono imeinuliwa juu. Mikono hiyo ikafunguliwe, kile ambacho hakikupatikana kikapatikana. Ulimfungua Yeremia mikono, na hiyo imeinuliwa ikafunguliwa, ukapatikane kuwa na ushuhuda kwamba Bwana, kuna mtu umefungua leo, kuna mtu umemponya leo, kuna mtu atapelekwa Babeli, kuna mtu Bwana umegeuza kalenda yake. Kuanzia leo Bwana, neema yako na kibali chako kinjae katika hiyo mikono, kinjae katika hiyo mikono. Chochote kile unaenda kuungusa kikafaulu. In the name of Jesus we pray. Amen.